Kwa upande wako unafikiri kwa wanaume na wanawake ni tabia gani ambazo wamekuwa nazo za kimatumizi ya pesa umewahi kuziona au kusikia na ukasema hapa mtu huyu anatumia pesa vibaya, ungemshauri aache?
Kwanza kabisa kwa upande wa wanawake, wanawake wengi hasa wanafunzi wa chuo wana matumizi mabaya ya pesa, na sababu nyingi zinazopelekea wafanye hivyo ni kupenda sifa.
Mhm.
Asilimia kubwa ya wanachuo huwa wanapenda sana sifa. Mfano, mdada akimiliki iPhone anaona sasa ndo kashapatia maisha, na hii huwapelekea kufanya matumizi mabaya ya pesa na pia kuwapelekea kufanya baadhi ya vitendo ili waweze kupata pesa kiurahisi.
Yeah. Mm. Vitendo gani hivyo?
Kwa wengine huwa wanajiuza, wanauza miili yao ili waweze kupata pesa nyingi, unaona.
Mm.
Wengine pia wanajiingiza katika mahusiano ili kupata kipato, ili waonyeshe na wenzao kwamba mimi, yani kwamba mimi ndo napendeza, navaa vizuri, wakati wanashindwa kujua kwamba baadhi ya vitu kuvifanya sio muhimu sana.
Mm.
Muhimu ni mawasiliano na simu yako nzuri, inahifadhi dokumenti zako unazozihitaji za muhimu. Hivyo.
Na picha zako na snapu.
Zipo simu mbona hata za kawaida zinatoa snap vizuri, sio lazima iPhone.
Yeah.
Wao huwa wanafuata tunaita peer pressure. Yaani wanaume wengi huwaga wanafuata mkumbo, wanafikiri kwamba kuingia kwenye relationship kwamba ndio sifa, kwamba usipoingia kwenye relationship wewe ni mshamba.
Mm.
Sasa unakuta wanapoingia katika hizi relationship wanakuwa wadada huwa wanatumia wanaume kujinufaisha au kupata zile pesa zao kuzitumia, umeona? Ndio maana unakuta mwanamke mwingine anamwambia kabisa kama huna pesa huwezi kudate na mimi. Umeona? Kwa hiyo na wanaume nao kwa sababu anataka aonekane yeye ana pesa na ile tunaita kununua penzi.
Mama
Yaani wanaume wengi sasa hivi wananunua penzi. Na unakuta sasa mwanamke hampendi lakini anapenda zile pesa zake.
pesa.
Kwa hiyo anakuta anamtumia
Tusogee, tusogee anapoongea.
siku zinavyozidi kwenda mwanaume anaendelea kuhudumia kuhudumia.
Mm.
Ndio maana sasa hivi unaona hata wakaka wengi waga wakija yule mwanamke si ametumia sana pesa zake, unakuta hatoi kwa ule upendo, kwa anampa kwa ajili aje baadaye kupata kitu.
Ndio.
Sasa mwanamke asipompatia kile kitu, anachukua hatua nyingine, kwa mfano kama kumuua yule mwanamke, unaona, kwa kufikiria kwamba nimelose vitu vingi sana.
Yeah. Mm.
Yaani unakuta hata mtu akiachana na mtu anamwambia kabisa, yaani mimi wewe nimepoteza vitu vingi sana kwa ajili yako.
Yeah. Mm.
Unaona hiyo kitu ya hivyo.
Yeah. Swali labda la nyongeza, unafikiri kama vijana kuachana katika mahusiano ya kawaida ni kawaida?
Kuachana katika kuacha
Yaani mpo mna mahusiano alafu then mna break up.
Yaani mimi kwa kweli ninavyoona watu wengi wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya interest, ndio maana wanaachana sana.
Mm.
Umeona? Kwa mfano unapoingia katika mahusiano mmependana, mnakuwa mna mikakati yenu mmepanga, mnakuwa mna future zenu mmepanga for future. Labda mimi ninapoingia labda na mtu kwenye mahusiano, labda nataka lengo langu aje baadaye nioe, unaona?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tayari yeye hapo anapofanya vitu kwangu anafanya for nini? For future.
Future.
Kwa hiyo hata mimi atanisikiliza, lakini kama atakuwa hajafanya for future, atakuwa kuna vitu anategemea kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi nisipompatia lazima ataniacha.
We.
Ndio maana vijana wengi sasa hivi wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili, yani wanaingia kwenye mahusiano mara sijui miezi 2 washaachana.
Mm.
Na kuna msemo mmoja tu unasema kwamba for human you must find a man and not ex, and for women you must find a man and not ex, and for for a man you must find a wife and not ex.
Yeah. The man not ex. A man.
Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho ungependa kuambia moja kwa moja? Wafanye nini? Wazingatie kitu gani kwenye maisha yao ili watumie pesa vizuri na si vibaya, wanaume kwa wanawake?
Mi ninavyoona wanaume kwa wanawake waangalie future zao, yaani kwamba unapoingia katika kitu, unapojiingiza katika jambo fulani, angalia kwamba je, lina faida kwako, na kama lina faida kwako ni lazima uendane na zile nini na ile mikakati, umeona, Eh, ndani ya mipango yako.
Ndani ya mipango yako.
Kama unaona mahusiano sio muhimu kwako, just achana nayo.
Mm.
Fanya mambo mengine kama unaona mahusiano ni muhimu kwako, endelea nayo, lakini endelea nayo kivipi? Angalia mtu ambaye yuko sahihi na mtu sahihi ha, eh?
Yeah. Unaitwa nani tena? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwanaidi Saidi Sadiki.
Asante sana Mwanaidi, maoni yako yamejitosheleza.
Okay.
Mtazamaji, bado niko hapa, naomba.